Hanang kuna kero moja ambayo imewasilishwa kwa mkuu wa wilaya Hanang ni Manyara, kuhusiana na waganga wa jadi ambao wanatembea kila nyumba, umeona bana, kwa ajili ya kutoa uchawi. Tunajua serikali haiamini uchawi. Umeona bana, lakini sasa hawa wameishangaza serikali na wamemshangaza DC kutokea Hanang Manyara pale ya kwamba wao wanatembea kila nyumba kwa ajili ya kutoa uchawi na wanawalazimisha watu kuwalipa fedha ili waweze kutoa uchawi. Umeona bana. Sasa watu wakawa wameripoti pia hiyo ishu kwa polisi na ikawa imefika kwa DC. Na DC kutokea Hanang pale amezungumza mengi pia kuhusiana na sakata hilo.
Jeshi la polisi mko hapa, mimi ninaagiza huyu Bakari Mpauka na wenzie, kwa sababu ana kundi mganga wa kuagua maarufu kama Lambalamba aliyekuja hapa Hilbadau na Mwaisaka, muwatafute popote pale walipo. Hawawezi kutuvunjia amani na utulivu wa vijiji hivi viwili kwa maslahi yao binafsi. Na jeshi la polisi mchukue orodha ya wananchi wote waliodhalilishwa katika hili tukio ili serikali iweze kuchukua hatua.
Mmetusikitisha sana, hatukutegemea hii imani kama mnayo. Serikali inahangaika kuwaleteni maendeleo, nyinyi mnaanza mambo mengine. Hili ni jambo ambalo sio la kawaida.
Kila nyumba wanaongozana eti wanachimbua uchawi. Tena cha kushangaza, uchawi unaotolewa ni aina hii moja. Sasa sijui wametufunga akili hata kujiuliza kwamba huu uchawi aina moja, ina maana kweli uchawi ni aina moja? Watu hawakutaka kuelewa hilo.
BT Busy Traffic.
Bana, hizo ni ripoti kutokea Hanang katika mkoa wa Manyara na ni kuhusiana na waganga wa jadi ambao wamekuwa wakitembea katika nyumba kila nyumba kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatoa uchawi. Umeona bana, lakini kwa mujibu wa shuhuda anavyozungumza hapo, anasema kwamba uchawi wenyewe aina moja unaotolewa na wanawalazimisha watu ya kwamba walipe fedha kutokana na kile ambacho wamekifanya. Sasa ripoti zimefika kwa DC, mkuu wa wilaya ya Hanang, ambaye amezungumza pia na kusema ya kwamba jeshi la polisi lihakikisha kwamba watu hao wanakamatwa na wanachukuliwa hatua za kisheria. Tuendelee kusubiri kuona ni kipi ambacho kitajiri na utaendelea kuzipata stori na taarifa kuhusiana na hiki ambacho kimetokea Hanang pale. Sasa tukitoka Hanang